Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Walokole na Zari the Boss Lady. Juma Lokole ameweza kuposti picha ya Zari the Boss Lady. Baada ya kuposti picha hii akaandika caption fulani hivi fupi. Sasa mashabiki wa Zari the Boss Lady, mashabiki wa Tanasha Donna, mashabiki wa Zuchu wamekuja akaandika maoni yao huku wakibishana, huyu akizungumza hiki, huyu anazungumza hiki. Tutegemee povu lingi sana kutoka kwa mashabiki hawa baada tu ya Juma Lokole kuweza kuposti moja ya picha hii na kuandika moja ya caption hii hapa. Hebu tunukuu nini Juma Lokole ameandika baada ya kuposti moja ya picha hii ya Zari the Boss Lady kama unavyoendelea kuitazama hapo. Juma Lokole baada ya kuposti picha hiyo alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba kipenzi cha Watanzania, akaweka emoji za makopakopa, akamtagi Zari the Boss Lady. Eti Zari the Boss Lady ni kipenzi cha Watanzania. Zarina ni kipenzi cha Watanzania. Timu Zari wakaja akaandika maoni yao hawa, akasema kwamba juzi umetoka kumchamba, leo unamsifia. Wanamuuliza Juma sasa huyo, juzi ametoka kumchamba, leo anamsifia. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake. Ni shabiki wa Zuchu sasa akaja akasema kwamba Bituska alini block kisa nilisema Zuchu ana chuchu cones, akaweka emoji za kulia. Yani Zari the Boss Lady alimpiga block shabiki huyu Karen Simba. Lakini huyu atakuwa ni Karen Simba wa mchongo. Anakwambia alimpiga block kisa tu kumwambia Zuchu ana chuchu cones. Timu Zari wakaja wakajibu hapa, wakasema, akamtagi Karen akasema kwamba sasa hapa ni mahakamani umekuja kushtaki? Hapa ni mahakamani umekuja kushtaki? Au kuna nini? Kwa nini uje uzungumze kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole? Hapa ni mahakamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba koma wewe, usituunganishe wote, je kama simpendi? Lakini huyu hapa akaja akasema Juma umekuwa chawa wa Zari. Lakini huyu sasa ndo mama la mama. Lakini huyu akasema Zari is a boss lady. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema, huyu akaja akaandika akasema Tanzania ipi hii ya dada wa taifa anayeishi Marekani? Tanzania ipi ni kipenzi cha Watanzania? Hii ya dada wa taifa anayeishi Marekani? Tanzania hiyo ambayo naizungumzia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utukome, tumesema wangapi sisi tunampenda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna kitu hapo, kazi kublock tu watu wanaompasha ukweli, hakuna kitu chochote. Kazi kubwa ni kuwablock watu ambao wanaendelea kumpasha ukweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba twende mbele turudi nyuma, she is so cute, ila mkisharudi nyuma mkuje mnunue original. Do, kumbe tangazo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba chako wewe mwenyewe, lakini unaweza ukasema ni mkaka. Sio Watanzania wote wanaomkubali, lakini kipenzi chako peke yako, usituunganishe wote. Sisi ameshatublock, itakuwaje kipenzi cha wote? Lakini sio kweli, Tanasha ndo kipenzi cha Watanzania. Lakini my baby, sote tunampenda, hasa wale ambao wanamtukana kwa sababu ndo wa kwanza kumfuatilia. Katika emoji za makopakopa. Unaambiwa Zari the Boss Lady anapendwa na wote, hasa wale ambao wanamtukana kwa sababu ndo watu wa kwanza kumfuatilia. Kila hatua anaoipiga Zari the Boss Lady wako nyuma yao. Lakini Mtanzania huu, jipendekeze peke yako, sisi hatumkubali. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usitujumlishe Juma, mtu anatublock, tusimsifie Zuchu ana kishepu kama cha kizungu. Eti Zari the Boss Lady bana anakuwa anawapiga sana block. Ukimsifia Zuhura tu unalambwa block. Lakini Watanzania au wewe. Lakini huyu hapa akaja Watanzania wa wapi wewe Juma unawazungumzia? Watanzania gani hao? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usitujumlishe wote. Hii ni kweli kabisa na yeye anajua hilo. Unaambiwa hii ni kweli kabisa na yeye analijua hilo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe Juma naye una wazimu, eti Tulikwambia saa ngapi kama ni kipenzi chetu huyo? Akaweka emoji za kulia. Achana naye, sisi hatumkubali, tunamkubali Tanasha Donna Oketch, tena kipenzi cha Dangote, sweetheart wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mkenya wetu ndo tunamkubali, mdogo wake ndo tunamkubali. Umeanza na wewe naye umemkashfu tu juzi, eti alikuwa anapiga picha kwenye kocha anarudi ndani. Leo tunamwagia sifa, kipenzi cha Gigy Money huyo, sio kipenzi chetu. Ni kipenzi cha Gigy Money na wala sio kipenzi chetu. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.